Sylvester Stallone ni moja kati ya majina maarufu zaidi katika ulimwengu wa filamu. Aliweka alama katika historia ya sinema kwa kuunda na kuigiza filamu maarufu kama Rocky na Rambo. Kupitia mafanikio yake makubwa katika filamu, Sylvester Stallone amekuwa mmoja kati ya nyota wenye ushawishi mkubwa zaidi duniani. Katika video ya leo nitakuletea historia ya maisha yake, rekodi alizovunja na mambo muhimu ambayo wengi inawezekana hawafahamu kuhusu mfalme huyu wa filamu za action. Kama ni mgeni katika chaneli hii, na kuomba ujiunge kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe, like video hii, lakini pia usisahau kuniachia maoni yako. Karibu. Sylvester Gardenzio Stallone alizaliwa tarehe 6 Julai mwaka 1946 huko New York City, Marekani. Wakati anazaliwa, madaktari walipata changamoto wakati wa kumtoa, hali iliyosababisha uharibifu wa baadhi ya mishipa kwenye upande wa kushoto wa uso wake, jambo linalomfanya kuwa na mdomo uliopinda na kudumaa sehemu ya uso. Hii halikuwa jambo baya sana kumtokea Bwana Rambo, kwa sababu hali hii ilimpa sauti yake ya kipekee na muonekano wa uso ambao umekuwa alama yake maarufu. Mafanikio makubwa ya Sylvester Stallone yalikuja kupitia filamu ya Rocky ambayo ilichezwa mwaka 1976. Akiwa amechoshwa kwa kutopata nafasi kubwa za uigizaji, Stallone aliamua kuandika hadithi ya bondia wa kawaida anaitwa Rocky Balboa ambaye aliinuka kwenye umaskini baada ya kupambana na mabondia wakubwa. Stallone aliandika na kutunga Rocky kwa muda wa siku 3 tu. Filamu hiyo ilipopendekezwa kwa studio kubwa za filamu, Stallone aliweka sharti kwamba yeye mwenyewe angecheza nafasi hiyo ya Rocky licha ya kuwa hakuwa star kwa wakati huo. Mwanzoni studio hizo zilipinga wazo hilo la Sylvester Stallone kuwa star katika filamu hiyo, lakini baadaye walipokubali, filamu hizo zilienda mbali sana, jambo lililobadilisha maisha ya Sylvester Stallone kutoka kuwa mwigizaji wa kawaida hadi kuwa mwigizaji nyota. Filamu ya Rocky iliweka rekodi kubwa kwa kuchukua tuzo za Oscar kama filamu bora ya mwaka 1977, huku Stallone akitajwa katika vipengele viwili, kimoja kikiwa ni mwigizaji bora wa mwaka na kingine kikiwa ni mwandishi bora wa filamu. Hii ilimfanya kuwa mtu wa tatu katika historia ya tuzo za Oscar kufanikiwa kutaja katika kipengele hivyo viwili kwa filamu moja baada ya Charles Chaplin na Orson Welles. Baada ya mafanikio makubwa ya movie ya Rocky, Stallone aliamua kumuunda mhusika mwingine ambaye alipewa jina la John Rambo, na huyu ndio wengi ambao tunamfahamu, na ndio maana watu wengi leo hii tunamfahamu Sylvester Stallone kama Rambo, ambayo ndio ilikuwa jina la star aliyetokea katika filamu iliyoitwa First Blood iliyotoka mwaka 1982. Filamu hii ilimwongezea umaarufu sana Sylvester Stallone na kumfanya julikane duniani kote. Hapa kuna rekodi mbalimbali ambazo Sylvester Stallone alizivunja. Namba 1, yeye ndiye mtu aliyecheza filamu zilizopendwa kote ulimwenguni. Stallone ndiye mwigizaji pekee aliyecheza katika filamu ambazo zimefanikiwa katika miongo minne tofauti, kuanzia mwaka 1970 hadi miaka 2010. Filamu zake zimekuwa maarufu kote ulimwenguni zikiwa zimekusanya mabilioni ya dola. Namba 2, yeye ni mmoja kati ya waigizaji wachache walioandika na kuigiza filamu zilizoshinda tuzo za Oscar. Alifanikiwa kufanya hivyo kupitia filamu ya Rocky, na hili likawa ni jambo la kipekee kwa waigizaji wa kiwango chake. Namba 3, Stallone ameweka rekodi ya kuwa na mfululizo wa kazi zake za sanaa zilizokuwa na umaarufu kwa miongo miwili mfululizo, na mfululizo wa movie hizi ni mfululizo wa movie za Rocky na movie za Rambo. Namba 4, mafanikio ya The Expendables. Lakini pia Stallone aliunda na kuongoza mfululizo wa filamu zilizoitwa The Expendables, filamu ambazo zilikuwa na waigizaji maarufu kutoka katika miongo tofauti, akiwemo yeye mwenyewe Sylvester Stallone, Jason Statham, Dolph Lundgren, Jet Li, Terry Crews, Randy Couture, Arnold Schwarzenegger, Bruce Willis, Chuck Norris, Jean-Claude Van Damme, Mel Gibson, Harrison Ford, Antonio Banderas na Wesley Snipes. Mfululizo wa movie The Expendables ulivutia watazamaji wengi duniani kote na kufanikiwa kukusanya zaidi ya dola milioni 800 duniani kote.
Kutokana na mafanikio yake makubwa katika sinema, Sylvester Stallone ana utajiri unaokadiriwa kuwa zaidi ya dola milioni 400. Mafanikio haya yanatokana na kazi zake za uandishi, uigizaji na uzalishaji wa filamu. Ni kweli Sylvester Stallone amefanikiwa sana, lakini haikuwa rahisi tangu mwanzo. Kabla ya kufanikiwa kwa movie ya Rocky, Stallone aliwahi kuuza mbwa wake kwa dola 40 kwa sababu hakuwa na pesa ya kumtunza. Baada ya mafanikio ya Rocky, alifanikiwa kumnunua tena mbwa wake kwa dola 15,000. Stallone alizaliwa katika familia ya wazazi wenye asili ya nchi ya Italia. Baba yake aliitwa Frank Stallone Sr. Huyu alikuwa akifanya kazi kama kinyozi, na mama yake aliitwa Jacqueline Stallone ambaye alikuwa ni mwanamichezo na mwandishi. Sylvester Stallone ana kaka mmoja tu ambaye anaitwa Frank Stallone. Ndugu yake ni mwigizaji na mwanamuziki. Frank amekuwa na mchango mkubwa katika muziki wa filamu za kaka yake Sylvester Stallone, ikiwa ni pamoja na kutengeneza muziki kwa ajili ya filamu za filamu hizo. Sylvester Stallone pia ameingia katika ndoa mara kadhaa, lakini pia ameingia katika mahusiano ya kimapenzi na wanawake tofauti tofauti. Mwanamke wa kwanza ambaye alikuwa naye katika ndoa anaitwa Sasha Czack. Huyu alikuwa ni mke wake wa kwanza na walikuwa na watoto wawili, Sage Stallone na Sejogo Stallone. Sage ambaye ni mtoto wake wa kwanza alifariki mwaka 2012 akiwa na umri wa miaka 36. Sejogo Stallone, mtoto wao wa pili, aligundulika kuwa na ugonjwa wa usonji akiwa na umri mdogo, hali iliyowafanya wazazi wake kumlea kwa uangalifu mkubwa. Ndoa kati ya Stallone na Sasha ilianzia mwaka 1974. Yalipofika mwaka 1985, watu hao wawili wakapeana talaka. Kuanzia mwaka 1985 mpaka 1987, Stallone alijihusisha na mahusiano ya kimapenzi na mtu aliyeitwa Brigitte Nielsen. Baada ya talaka yake ya kwanza, Sylvester Stallone akaamua kumwoa mwigizaji kutoka nchi ya Denmark, lakini ndoa yao haikudumu sana na wakapeana talaka baada ya miaka miwili tu. Ilipofika mwaka 1997, Sylvester Stallone akamuoa mwanamke mwingine, Jennifer Flavin. Huyu ndiye ambaye ni mke wake mpaka sasa. Watu hawa wawili walifanikiwa kupata watoto watatu wa kike, Sofia, Sistine na Starlet Stallone. Binti wa kwanza wa Stallone na Jennifer Flavin ni mrembo na mwanamitindo maarufu. Binti wa pili wa Stallone ambaye anaitwa Sistine Stallone ni mwanamitindo na mwigizaji ambaye amejipatia umaarufu kupitia kazi zake za filamu. Binti wa tatu wa Stallone na Jennifer Flavin anaitwa Scarlett Stallone, pia ameingia katika ulimwengu wa uigizaji na sanaa. Asante sana kwa kunisikiliza. Kama wewe ni mpenzi wa simulizi kama hizi, tafadhali hakikisha umesubscribe chaneli yangu kwa kubonyeza kitufe kilicho.